Ya, kwa sababu KMC nao wana timu imara, walikuwa wanahitaji ushindi juu yetu, lakini na sisi tukaprove ukubwa wetu kwao.
Sawa, performance lakini unazungumza sababu kikosi cha kwanza ni kama wananchi mlikuwa mnaona matumbo yanapamba moto kwa sababu kama vilikuwa muamini kikosi chenu leo.
Hapana, mimi binafsi nilikuwa naamini kikosi chetu kwa sababu ni wachezaji ambao wamesajiliwa, benchi la ufundi waliwahitaji na wakacheza. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa na shaka, kwa sababu mpira una njia zake, mpira una mbinu zake. Alafu ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wamekaa sana nje, ina maana walikuwa wamekaa sana benchi. Kwa hiyo mpaka mchezaji aje mwili upate joto, a react kwamba ana uwezo, ni ngumu sana, lakini tumefanya kitu poa sana.
Okay, mnarejea kileleni sasa, unawaambia nini watani?
Kwanza mimi nawakumbusha watani kwamba timu ya Azam wanao Agrey Morris sio rahisi. Kwanza ni kocha mchezaji, sio rahisi kukubali yeye ani aonyeshe kwamba yeye bado ni Simba mbele ya Agrey Morris, kwamba huyo Firi ataishia pale pale alipoishia, hawezi kuonekana. All the best Azam, nawapenda sana.
Kipindi cha kwanza cha mchezo tumeonyesha kuna wachezaji hawakuwa katika kiwango kizuri kama Mwamnyeto na mwenzake Kisinda, walichukuliaje?
Huo ni uwezo wa mchezaji, ndio maana nani kocha akaliona akafanyia sub, lakini pia na wachezaji wetu sio kila siku mchezaji ataamka akiwa kwenye form. Ndio maana kukaa na first 11 na kukaa kuna sub. Sio kila siku mchezaji ataamka kwenye form, lazima mnoti hicho kitu.
Unahisi ukosefu wa mchezaji kama Mayele leo ndio umefanya kukosa magoli kwa kipindi chote hicho?
Hapana, sio kweli. Nishaambia mpira una njia zake, mpira una mbinu zake. Mchezaji anaposajiliwa kuingia katika timu anajua jukumu lake. Mimi sijaona ambacho kimekosekana pale mbele, kwa sababu kama ni Mayele, Mayele ana technique zake, hawezi kumchukua striker mwenzie akampachika kila alichonacho. Kwamba striker ukipewa kazi ujue unafanya nini pale ndani. Kwamba Mayele kosekana kwamba si ndio tumekosa ushindi mzuri, sio kweli. Hizo ni fikra potofu sana sana za mashabiki wa Tanzania.
Ni kitu gani ambacho umekiona leo pungufu katika timu yenu katika mchezo wa leo ambao mmecheza? Kwa sababu mashabiki wapo, lakini mpaka dakika ya 70 mashabiki walikuwa katika sitofahamu katika mchezo wa leo.
Hakuna pungufu yoyote, bali tu ni sisi tulikuwa tunashangaa mabadiliko ya wachezaji, na sioni nitakayemsikia shabiki wa Yanga anasimama anamlalamikia mchezaji nitamuona ni mpumbavu, kwa sababu sisi tunafanya sajili kila mchezaji acheze. Yule mchezaji hawezi kupokea mshahara bila kucheza. Tusiweke fikra kwamba eti Baka anatakiwa tu acheze Mapinduzi. Hizo ni fikra za kipumbavu. Wawe na akili kwamba mchezaji anaposajiliwa lazima acheze. Ni yeye mchezaji kujitambua, anapewa namba katika game hii, ni game kubwa, lazima ni perform vizuri. Yeye ndio akuwashawishi mashabiki, lakini mshabiki anayesimama na kusema kwamba eti mchezaji fulani haja perform, anatakiwa acheze mchezaji fulani, huyo atakuwa ni shabiki anaanza kuishabikia Yanga GSM kaikamata timu, sio shabiki anayejua Yanga.
Umekuwa na performance nzuri sana. Nini kitu ambacho huwa umekifanya cha ziada kuwa na performance nzuri?
Kwanza alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia. Ni maandalizi tu ya ligi, hamna kitu kingine chochote.
Mchezo wa leo uliuonaje? Mara ya kwanza KMC mlitawala kabisa mchezo, lakini baadaye mkaja kuruhusu goli.
Ni mpira mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa, lakini approach ya mwalimu ndio ile tulioanza nayo kipindi cha kwanza mpaka ya pili, lakini ndo mpira mchezo wa makosa, tumefanya makosa, tumeadhibiwa.
Hivi Yanga umeonaje Yanga?
Na Yanga timu nzuri, timu nzuri, timu bora, timu kubwa.
Timu kubwa.
Yeah.
Okay, KMC unaiona wapi msimu huu?
Wachezaji kama wachezaji kwanza tumejiwekea sehemu ya kufika, ya kuifikisha timu ya watu. Kwa sababu mwisho wa siku sisi ni wachezaji, leo hapa kesho hapa. Lakini sisi kabla hatujaondoka tunataka tuiweke sehemu salama timu ya watu afu sisi tuondoke.
Ndio. Awesu, mashabiki zako wanatamani kukuona out of Tanzania hapa. Kuna ndoto yoyote ya kucheza soka tofauti na Tanzania?
Inshallah zipo nafasi zinakuja nyingi, lakini mameneja wangu wanakataa hizo nafasi kwa sababu ni bora nikae Tanzania kuliko kwenda huko, kwa sababu ninachokipata hapa huko kinaweza kuwa kidogo.
Wewe unajua ni mchezaji mpira. Hivi ukizungumzia mchezaji gani wa Yanga ambaye anakufurahisha sana kwa uchezaji wake?
Wachezaji wote wananifurahisha.
Ah, sio kweli Awesu.
Kweli.
Hamna hata mmoja ambaye zaidi?
Ndio, wapo Abubakar Sure Boy, FEISAL SALUM.
Yule mshikaji anayepiga piga mikono.
Gift Mauya. Nani?
Mayele, Fiston.
Yes. Yeah, wapo nakubali. Mimi si mtu wa shangwe.
Okay, mashabiki zako unawaambia nini?
Waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport kwa sababu bila wao mimi siwezi kuwa hapa nilipo.
Mimi na swali lako kuuliza kidogo, nini cha kujifunza katika mchezo huu wa leo, kwa sababu tumeona kwamba mmecheza vizuri sana Kipindi cha kwanza tumeona mpaka kocha Nabi akaamua kubadilisha performance. Nini ambacho umekihisi kwamba mlifanya kosa zaidi na katika michezo mingine ili mradi msiweze kurudia?
Sisi tunajifunza mechi nyingi. Kila mechi ambayo tunacheza tunajifunza. Hii tumezidi kujifunza kwa sababu ni timu kubwa. Kwa nafasi moja wanaweza kuadhibu. Tumewapatia nafasi moja, ndio hiyo hiyo wametuadhibu.
Tutarajie KMC tunaweza tukaona katika shirikisho kwa msimu wa 2023-2024.
Inshallah, mimi nadhani hakuna timu ambayo inajiandaa inasema inaenda kushika nafasi ya chini au inajiandaa inaenda kushuka daraja. Kila timu inajiandaa ili kufikia pale. Kwa kwenye nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. KMC mimi inshallah na muomba Mungu tutafika kwenye nafasi hizo tano.
Yanga baada ya kushinda goli, mashabiki wengi sana wa Yanga wamekuwa positive sasa hivi na timu yao kwa sababu tu wamewafunga nyinyi, na sifa hiyo imetokana kwa sababu nyinyi mliwakazia Simba, lakini pia vile vile mliwafunga Azam. Unadhani katika michezo ambayo inafuata tunaweza kuona performance nzuri ambayo tumeona katika michezo miwili kati ya Simba na Azam?
Yeah, kwanza Watanzania na nyinyi waandishi wa habari mnakosea sana. Simba, Yanga, Azam ni timu ambazo zipo kwenye ligi ambayo sisi tunacheza. Tukifunga Simba au tukifunga Yanga haimaanishi tumewakazia. Tunacheza ule mpira ambao kwa sababu hatuwezi kutoka nyumbani tukasema tunaenda kupoteza mechi. Tunatoka nyumbani tunaenda kusema tunaenda kushinda mechi. Kwa hiyo hatuwakazii, ni tunacheza mpira ambao sisi tunacheza kila siku. Hata mechi zinazofuata tunataka pointi. Hatuendi kule kwa sababu ya kupoteza au hatupo hapa kwa sababu ya kuwakazia Yanga au Simba au Azam. Tunakuja hapa kwa sababu tunataka pointi tatu. Kila timu inagombania pointi tatu. Hatuwakazii. Ni muda wa mchezo. Approach ya timu ya Yanga, approach tukicheza na Yanga, approach tukicheza na Namungo, approach tukicheza na Mtibwa, tofauti kwa walimu. Hii ni timu kubwa, kwa hiyo approach yake itakuwa tofauti na tunavyocheza na Mtibwa. Lakini mechi ndo hizo hizo na sisi tunataka pointi tatu, sio kuwakazia timu hii au kuachia timu hii. Yeah.
Awesu, hukumaliza mechi wakati unatolewa ulionekana kama kusikitika. Ni nini hasa uko unakiwaza pale na uko unasikitika kwa sababu gani?
Hapana, sijafanya hivyo kwa sababu labda umenitafsiri vibaya. Sijafanya hivyo kwa sababu unaweza kucheza hata dakika mbili, lakini kile mwalimu ambacho amekupa au amekwambia ukakifanye umekifanya. Kwa hiyo hata ukicheza dakika tatu au nne au ngapi, ni ushamfanyia kazi yake. Kwa hiyo
Ushamalizana na Yanga sasa, mechi ijayo unaikabili vipi? Na tunamvaa nani? Na itakuwa ni nyumbani ugenini?
Tunatoka, tumeanza kutoka mechi ya Yanga nadhani ya leo hii tumeshapoteza. Kwa hiyo mechi inofuata hatutaki kupoteza, tunatoka tunaenda kucheza na Kagera. Kagera nayo ni timu nzuri, tunaenda kwao. Kwao tunaenda kutafuta pointi, hatuendi kukamilisha ratiba ya ligi.
Moja kati ya viwanja vigumu ambavyo vinasemwa katika ligi kuu ya Tanzania ni uwanja wa Kaitaba. Unahisi itaenda kuwa mechi ya aina gani?
Mechi itakuwa nzuri kwa sababu hata na wao uwanja unawakaba, uwanja unaruhusu kila timu inaenda pale inacheza. Mpira wa KMC ni mpira ambao wa kuweka chini, kwao sisi tunaenda kwa ajili ya ushindi, hatuendi kwa ajili ya kupoteza mechi.
Awesu, ulikuwa katika eneo la midfielder leo. Niambie kuna ugumu gani kucheza na midfielder ya Yanga?
Kila mechi ina ugumu wake, sio Yanga tu, kila mechi ina ugumu wake, na Yanga kila siku naongea kuwa ni timu kubwa, timu bora. Kwao unaweza kufanya kosa wakakuadhibu, na kwenye sehemu yetu sisi ya kati pale ndo kabisa, ukipoteza mipira au ukifanya kosa sehemu ya kati wanakuadhibu kwa sababu ni timu kubwa, wana wachezaji wazuri, matured, yani wamekamilika kila kitu.
Nikikupa nafasi ya kusema ni sehemu gani ambayo leo mlipakosea mpaka Yanga wakapata goli?
Nadhani mpira mchezo wa makosa. Ya, huwezi kupatia mpaka mwisho. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Mimi sidhani kama tulicheza tofauti na tulivyocheza na Azam au tofauti na tulivyocheza na Mtibwa. Ni kwa sababu tumeacha nafasi, makosa tumetengeneza, wameyatumia. Yeah.
Watu wana enjoy kuwaona KMC saizi mnavyocheza. Kipi ambacho mmefanikiwa zaidi, kwa sababu licha ya kwamba mmefungwa lakini mmecheza kwenye performance bora kweli kweli?
Approach ya mwalimu na ule mpira ambao sisi tunataka kucheza. Mwalimu amesajili wachezaji ambao sio wa kupiga mpira mbele, ni wachezaji ambao wa kuweka mpira chini, na hicho kafanikiwa kwa sababu sisi wenyewe tuna utayari wa kucheza kama anavyotaka yeye. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.